Tuulize, nataka tuseme, tuulizane hapa. Mwanamke ni nani? Kuna wakati niuliza mwanaume ni nani, na mwingine akasema ni bwana, mwingine akasema ni nini, lakini leo nataka tujifundishe who is a wife. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni nani kwa mume wake? Na leo naona kama mtu akikosa kunini kujibu, naona nachukua microphone na nini kila mmo. Haya, tuanzie kwa Dina, msaidizi. Aha. Aha, mwingine? Mwanamke ni nani kwa mume wake? Hmm? Mnaanza kufikiria. Mwanamke ni nani? Who is a woman? Kila mtu alikuwa na jibu lake. Udefine tu mwanamke ni nani kwa mume wake. Bwana sana. Sasa wacha tuende kwa maandiko sasa. Twende kwa maandiko sasa ndio tupate jibu. Proverbs 18:22. Nataka mtu atusomee hapo. Proverbs, Mithali 18:22. Mtu atusomee hapo. Biblia zenu hazina Biblia? Simu zenu hazina Biblia? Mithali 18 mstari wa 22 nasemaje?
Inasema hivi, apataye mke amepata kitu chema, naye ajipatiaye kibali kwa Bwana.
Bwana sana. Jambo la kwanza, mwanamke ni kitu
Chema.
Kitu chema. Bwana sana. Kitu chema. Bwana sana. Unajua wakati mwanaume anaowanga, sasa ameoa mwanamke, sasa hiyo ni mpya. Huyo mwanaume huwa anashikika kweli? Eh? Huyo mwanamume huwa ana furaha ya kutosha. Na hata hatakangi hata mtu akaribie bibi yake, hata akisalimia bibi yake aone kwamba amemsalimia muda mrefu, anaanza kusikia kuna kitu ndani ya moyo wake. Kwa nini amekatalia mkono wa mke wangu? Na wengine hata ukiteseka, ikiwezekana hata wengine wanaanza vita, si ndio? Mwambie we, wachana na mke wangu. Bwana sana. Haleluya. Juu apataye mke amepata kitu chema. Bwana sana. Kitu chema. Bwana sana. Mtu anaitwanga bachelor. Sema bachelor. Bachelor akiwa kwa nyumba yake, upate bachelor ana kiti na kaa safi hivyo. Unasemanga huyu hiyo kiti labda kuna mwanamke amefanya kuja fanya nini? Amekuja kuipanguza. Hiyo nyumba inaingianga nani? Nafundisha nani? Hiyo nyumba inaingianga nani? Mwanamke. Ukienda nyumba ya bachelor ukute kiti ni safi, meza ni safi, huyo nyumba ni safi, iko na carpet, utajua automatically hata kama hajaoa kuna mwanamke ambaye huwa anaingia hapa. Anafanya nini? Bwana sana. Mwanaume ni kama maua ya mwanamke, ni kama maua ya nani? Ya mwanaume. Bwana sana. Na ndio kutaka mwanaume akishaoa miezi ya kwanza 6 unakutaka hata mwanaume mwingine hawachanange na bibi yake, si ndio? Wakienda soko Bwana sana. Wakienda kununua nduma, wakienda kununua sukuma, Wakienda saluni, wakienda kinyozi. Manake anafurahianga sana, anaonanga huyu nikiwacha aende peke yake labda ndaenda kunyang'a. Bwana sana. Haleluya. Sivyo ndio mtu alikuwa na feel wakati mara ya kwanza kwanza, si ndio? Ukisikia tu amepigiwa kasimu na unasikia ni kasauti ka mwanamke na ametoka nje kwenda kuongea, lazima kwanza ukaribia karibu ama kamfungue kadirisha, sikilize. Sema nini? Sema nini? Sema nini? Usikie tu aseme me too, me. Wacha atoke huko na hiyo simu yake, akiingia kwa nyumba anakutaka ni kama alikuta ndimu mtu ambaye amefanya nini? Amekula. Ulimwacha kuwa na furaha lakini umerudi. Haleluya. Unaona hapo kuna kitu hakiko kizuri. Bwana sana. Na wanaume wengi wakati anakuoa anataka kukuonyesha wewe kwa dunia hii hakuna. Bwana sana. Haleluya. Hata wengine ikiwezekana hata kama mshahara wake ni kidogo, ikiwezekana anaweza chukua kaloni. Achukue kaloni akufurahishe kwa muda huo, uone jamaa anafanya nini? Ananijali. Na hakuna kitu kinatiaga mwanamke moyo kama kujua anapendwa na mume wake. Mwanamke akijua anapendwa, ile maringo anakuwa nayo, anakuwa na maringo mengi sana. Bwana sana. Haleluya. Kwa hiyo nyumba yake ndio kusema. Hata ndugu za kina bwana wakikuja wasemanga, mnajua hapa ni kwangu. Mnajua hapa ni Hapa ni kwa. Msilete ujinga, hapa ni kwa. Kwa sababu anajuanga anafanya nini? Anapendwa. Na zaidi mwanamke akitaka kujua amependwa, pia anapatiwaga mamlaka kwa nyumba. Bwana sasa. Anapewa nini? Anapewa mamlaka kwa nyumba ya kuuliza. Unajua kuna wanaume wengine wanaomba, leo dada yangu alikuwa anataka kuja kutembea. Unauliza vipi? Akuja ama asikuje? Akuja ama? Bwana sana. Haleluya. Hapo unajua kwamba unapendwa, si ndio? Unapendwa na umepatiwa mamlaka. Lazima uulizwe mambo mengine. Lakini umekaa tu kidogo, umekaa umekuta sister na brother na wajomba ndio hao wamekuja. Kwa na watu wanakuja, tumeingia kwa ndugu yetu. Wewe ndio umeona ndugu yetu. Tunakuwa na njaa. Wewe unatuangalia namna gani mwanamke wewe? Kwenda pika huko. Unatuangaliaje? Hujui tuko na njaa hapa. Hapa ni kwa ndugu yetu. Bwana sana. Unasikianga kwa hiyo nyumba hiyo wewe siki? Bwana sana. Lakini wakati mzee anakuja ananyenyekea kwamba mke wangu si we Jennifer. Jennifer ama Jenny ama nani ama Kristi. Anakuja vizuri. Mke wangu. Kuna kitu nataka nikuulize. Dada zangu walikuwa wanataka kutembea hapa na walikuwa nilikuwa nauliza kama wakuje ama wasikuje. Wakuje? Na wakati mume anakupenda lazima mambo yale ya nyumba hiyo anakushiriki. Bwana asifiwe sana. Si unakaa leo unaambiwa kesho unasikia mlango inagongwa. Mama mkwe amekuja. Mama mkwe amekuja na amekuja na sisa wake wangapi? Na wajuu. Nasikia na wamebeba nguo, Wanakuja kukaa kwako siku ile yenye watapenda.
Bwana sana. Wakitoka asubuhi waende mashughuli zao zote, wanakuja wanaangalia umepika nini. Bwana sana. Ukipika kaugali kadogo kingine, unajua mtu akikaa Nairobi amezoea kaugali kadogo, unakula kapisi kamoja kamoja unasi. Lakini mtu akitoka nyumbani ile mnakula familia mzima ni yake peke yake. Alafu sasa umekuja mmepikia, akuje waende watembee tembee huko, wakuje wakute kaugali umepika ni kale kadogo. Wanakuuliza msichana, unajua hapa ni kwa nani? Unajua hapa ni kwa nani? Ni kwa kijana ya? Unapika ugali na shiba. Si ujinga ujinga unatupikia hapa, hili vitu gani unatupikia? Na ukicheza unaingia kwa jikoni unafanya nini? Sasa kwa hiyo boma unasikianga wewe hapa hauna. Bwana sana. Alafu isitoshe unapigia bwana yako simu wapi? Kazini. Unapigia bwana simu unamwambia, "Hello." Unajua sasa hiyo usema babe, siku hivi nakwambia hivyo maneno huwezi mwambia babe kwa simu. Babe, si useme baba, hello. Francis. Kuna kitu nataka tu nikuulize. Hapa kwa nyumba mimi ni nani hapa kwako? Kwa nyumba hii wazazi wako nimewapikia chakula wakakataa. Wameingia wakasema ni mbichi, sasa wameingia kwa jikoni wanafanya nini? Kijana yule amekaliwa na familia, kuonyesha familia ni mzuri, unasemanga wewe unajua au ni watu wangu, ni watu wa Kenya wanasema fanya nini? Kenya anakuambia fanya. Maana mama yangu akikukataa hata mimi sasa mimi itabidi nifanye nini? Nifanye namna gani? Bwana sio sana. Hapo ndio unajuanga wewe katika hiyo boma wewe siki. Kwa hiyo mwanaume wewe siki. Hapo si wewe wenye wamekuoa ni familia mzima. So mimi nasema katika ndoa kuna kuolewa ni kuolewa na bwana yako. Kuna tofauti ya kuolewa na bwana na kuolewa na familia. Mtu mwenye amekuoa akikupenda, jambo la kwanza unakuta kwamba anakupenda pia anakuheshimu, na kila hatua anayefanya anakushiriki. Bwana asifiwe sana. Kama mimi hapa na my sweetheart, tukiamua ni kufanya kitu, tunakaaga sisi wenyewe tunakubalia, si ndio? Mama tukiona ile hali amekaa, nasema mtoto wangu mimi nataka kuja kupumzika wapi? Kwenu. Naye ananiambia Siti mam anasema nataka kupumzika, kuja kupumzika kwetu, si ndio? So ameniambia, si ndio? Na kwa sababu ni mtoto wake na mama mwenyewe hajaamka tu siku moja nikamkuta na vitu hapo wapi? Kwa mlango. Nasema okay, anataka kukuja lini? Kama ni siku fulani, hatungoji akuje, tunamwendea wenyewe. Halafu tunakaa naye, si ndio? Bora sana. Akichoka anasema nataka kurudi kwa mtu, aulizangi mama yake, mama utarudi kwako lini? Ama mama mkwe muulize utarudi kwako lini mama mkwe? Bwana sasa. Unangoja siku ile mwenyewe atasema na Bwana sasa. Bwana sana. Na wacha niwapatie siri. Ukitaka usichukiane na mama mkwe, usichukiane na nani? Mama mkwe akuja kaa kwako, wakati anarudi kwake, make sure amerudi na furaha. Hata kile kitu ambacho bwana yako hajamwambia mpe, hajamwambia na kitu fulani, kwa nini asimpee aende na? Bwana asifiwe sana. Unajua mimi natumiaga mfano na kwangu. Unajua mama wa ushago, mama akizeeka si vizuri kuwekwa ndani ya moshi sana. Unanielewa? Ni vizuri. Kuna miaka ingine moshi inakataa, inaanza kufanya nini?
Kumuaffect. So na huko kwa sababu unajuanga mama ni msiapendi moshi sana. Unafanya nini? Usingoje kijana yako akuambie, naambia na mama, sinaonanga kama moshi, tumnunulie nini? Tumnunulie. Bwana sana.
Amen.
Na hata kijana yako, unajua wakati mwingine ukitaka kusave unaweza save pesa, ndio? Si unaweza save pesa? Nilisema sio lazima uende ukope, unaweza save hata pesa zenye mzee anafanya nini? Anakupea. Bwana sana. Na wakati mama mkwe anataka kuenda, wewe mwenyewe unaambia mzee, simulie. Mzee akisema sina pesa, anasema hapana, mimi nitatafuta. Na pengine ni same pesa ya nani? Ya the same same nini? Unasema unakuja na hiyo kagashi. Mama nimeonelea. Usingoje kijana, hata wewe kuwa kimbelembele. Mama nimeonelea huko nyumbani kwa sababu unaumia na moshi sana, wewe upike na hii Mama akitoka hapa anasemanga mtoto yangu. Mtoto? Bwana asifiwe sana. Unajua kuna wanawake hata mzee akisema awafukuze wazazi wanasemanga hapana, kama kuna mtu anaweza toka hapa ni nani? Si huyu msichana wetu ni nani?
Wewe.
Kwa sababu ya ule upendo umeonyesha nani? Wazazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kuna kitu moja nataka niambie wasichana mko hapa, wamama ama wamama mko hapa. Hata kama umekasirika, usionyeshe mama mko umefanya nini? Ngoja aondoke, hata aondoke tu, hata aende huko nje, ukaende uende huko ndani ukasirikie huko ulie machozi yako. Ukirudi akitoka huko hivyo, akuulize, mwambie mama nilikuwa naomba. Nilikuwa naomba. Bwana sana. Lakini uonyeshe mama mkwe wewe unajua kukasirika. Hawezi maliza siku mbili kwako. Siku tatu. Atamaliza kweli? Anasema huyu anaweza kuniwekea nini? Sumu. Kwa hivyo hata kama unajua kukasirika, mbele ya mama mkwe usifanye nini? Unajua mimi nafundishanga watu vitu hapa. Lakini mwingine anasemanga, hii vitu hii pastor ataseme. Haelewi hii familia yenye nimeolewa nao. Unajua sitawacha wane. Unajua kuna mtu ukiwacha kukalia hapa hata ukalia zaidi. Hakuna kitu kibaya kama mama mkwe akuchukie. Mama mkwe akikuchukia unajua umekalia mi? Umekalia nini?
Miba.
Bwana sana. Hiyo mzigo yote inaongea kijana yake. Kijana hata akikosa kibarua kidogo anasema, najua ni huyo shetani yako anafanya siku hizi ufanye nini? Unisaidie. Huyo nani? Bwana sana. Lakini kama anakuheshimu hata mkikosa, kijana akipiga simu, mama anaelewa. Bwana sana. Haleluya. Jina la Bwana lisifiwe. So, ngoja. Na wenye mnachelewa tafadhali, muwe mnafikiri mnafika mapema ndio namalizia mafunzo yangu. So, Biblia inasema apataye mke apata kitu chema. Unasikia? So, wewe kwa mzee ni kitu. Ai. Kwani watu wangapi hapo wameolewa hapa? Kwani wengine wameolewa kwa manyang'au ama kwa masimba ama nini? Apataye mume amepata, mke amepata kitu chema. Bwana sana. Na nikasema mke ni furaha ya nani? Unafikiri furaha ya Bwana? Kuna mwanaume anakuwa na furaha kama ana mwanamke? Kuna? Si kuna mtu alimba furaha ya Bwana. Na pia furaha ya mke ni kuwa na Bwana sana. Mwanaume mwenye anafurahi kukaa bachelor, ukiangalia akili zake ile inaitwa medulla oblongata inakuwa na kitu kidogo, kinakuwa na shida kidogo.
Kupika, akijua kupika
Kufanya nini?
Anapika kwa mama yake
Pakua sufuria yake.
So Bwana sasa, na wale wanaume wengi wanakuwa na shida ya kuoa ni wale wanapenda kupika pika saa yote.
Anajua bei mpaka ya nyanya.
Unasikia? Anapenda kwa jiko. Hata chakula ikiiva kwanza yeye ni wa kwanza kuo.
Kuonja.
Hata mwingine anakuambianga mama kaa hapo nikupikie. Bwana sana. Mpaka hata akipakuliwa nyama anakuja kuangalia kwa sufuria.
Anaanza kuhesabu.
Kumebaki pieces ngapi? Hii ni ya nani imebaki?
Ilikuwa ni nyama
Ai! Kwani ilikuwa nusu ama quarter?
Anahesabu vipande. Anajua.
Bwana sana. So watu kama hao hawajui maana ya nini? Ya ndoa. Mwanaume ambaye ameoa anajua kufanya mke afurahi. Haleluya. Maana mwanamke akikaa amefurahi saa zote, hata hiyo nyumba inakuwa na nini? Na amani, si ndio? Eh? Na ukikuta mwanamke anakanga na furaha na furaha, hata ukiangalia bwana yake anakuwa
Amenona.
amenona. Lakini mwenye anakanga kama tu wakati wote tu, yeye kazi yake ni kukula mapilipili na mandimu na kufinya finya macho kama mchawi.
Maana kuna mwili yenyewe sijaona.
Bwana sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mwanamke kitambo kuta amecheka. Ai!
Kwa sababu
Huyo akicheka anachekanga labda mwanaume amemsurprise na ngiriku
Ama amemwagiwa chama.
ama siku yenye amekula cha, lakini siku ingine hakuna furaha kwa nyumba. Bwana sana. Nafundisha wanawake hapa. Mtu akiangalia bwana yake anamwangalia namna gani kwa uso?
na smile.
Eh? Kama wewe ni furaha ya Bwana, inamaanisha always you must have a smiling face. Unasikia? Lakini bwana yako ati anakuita unamwambia unasema nini? Unasema nini? Bwana sana. Kuna kitu nilikuwa nafundisha hapa siku nyingine. Eh? We, ulete wapi kitambaa moja pale? Ama ishuka, lete hiyo kashuka. Bwana sana. Leta hiyo nyingine, hiyo shuka ile mzuri kidogo. Hiyo kidogo nyingine mzuri kidogo. Watu wakiwa kwa nyumba wanakaa kama wato. Wato. Bwana sana. Wakati mwingine si mnachezaga mchezo? Eh? Mnachezaga kama mchezo?
Acheza.
Kurushiana vitu.
Eh? Unakaa kidogo.
Inda. Inda.
Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mwanamke, sikiza mwanamke. Mrusie hivi. Umemrusia hivyo? Uone ile macho inatoka pale. Uone macho yenye inatoka wapi? Anakuambia mimi hiyo ujinga mimi sitaka.
Sitakangi.
Hiyo ujinga sitaka.
Sitakangi.
Na ukitaka tuishi na wewe, ujinga kama hii sitaki.
Huyo labda aende aishi na jaji.
Bwana sana. Mtu kama huyo anafaa tuende achunge mabuzi wapi? Kamiti.
Masaini.
Sasa unashindwanga ndoa zingine watu wanakaanga aje? Eh? Dada, kama wewe uchezange na mzee wako, wewe ni furaha ya nani?
Ya kweli.
Furaha ya mama yako kumpea pesa ya Bwana.
Wewe ndio kae tu na mama yako na baba yako huko. Ama unachunge mbuzi na ng'ombe.
Furaha ya mtoto wangu sasa.
Eh? Ati yule unaweza kuta anacheza naye, eh? Yule unaweza kuta anacheza naye ni mtoto. Ni mtoto. Baby, baby. Mume akiingia kwa nyumba,
Sana kama ukijaribu kucheza na yeye anakwambia ametoka. Unacheza na
si mlango iko wazi. Si mlango iko wazi. Na hata hajakosewa unasikia na hajakosewa.
Baby Shark zinaishia. Anakwambia unajua mashine yenye nadili nayo wewe.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa niulize swali ni hili nauliza. Kama Mtu hawezi kunjua uso kwa hivyo, kama mtu hawezi furahi hata kidogo, basi lollipop inakuliwa za namna gani? Si ni by force by fire?
Ndio kwa maana anazaa mtoto anakaa ndimu.
Huwezi kuja kumwambia ati mama, eh?
Mtoto ako ni kama ndimu.
Kuja hapa. Eh? Kama anakaa hivyo, wewe kuja sura, kuja sura.
Mtoto anakuja anakunja sura.
Kunja sura.
Ndimu.
Sasa mtu kama huyu utaguza wapi? Utaguza wapi kama anakaa hivi?
Mtoto anakuja mtoto.
Huwezi guza masikio, huwezi guza wapi? Hebu guza masikio, toa, toa, toa mkono. Iguza masikio.
Hai.
Sasa huyu tu ni kama jogoo, si ndio?
Tuamshikie. Hapo mtoto anakuja kama sasa hapo mwenye
Na ndio nasikianga wamama wengine wanazaanga watoto bubu.
Ama mtoto anakuja ashaanza vita.
Mtoto bubu kama mama na baba hawaongeleshani, hata wakifanya mapenzi ni kama nini? Ni kama lazima kulazimisha. Sasa anazaliwa mtoto bubu.
Nazaliwa mtu aongee.
Mtoto anakaanga hivi. Bwana sana. Unapojua wewe ni furaha ya Bwana, always ukae kama hiyo furaha, si ndio? Mtu akiguza kama bibi yake, kuja hapa, wanakuanga ni kama unaguza hii kitambaa, si ndio? Ni kama unaiguza, si ndio? Kiguza bibi yake tu, hata unaweza guza kitu kidole, umwambie kuja. Anakufuata, hana kelele, anakufuata. Si ni bibi yako?
Property.
Ni bibi yako? Ni bibi yako?
Kama unajua.
Si ni bibi? Sio ni bibi yako? Alafu tena unaanza kumwambia ati ukimfuruta ati kuja rudi pande hii. Ukimfuruta, Wewe uliza tunaenda wapi? Wewe kuja. Tunaenda wapi? Na sana sana hiyo tabia iko na wanawake wengine wa Kisii. Bwana asifiwe sana. Na ndio nakutaga namba kubwa kwa sababu ni kichwa ngumu anapelekwa usha.
Jambo kulima.
Ukipendwa pende.
Pendeka.
Sasa kama mtu ni maua yako unapeleka ushauri ikafanya nini? Si unakaa nayo hapo?
Akienda achune majani. Achune majani azoe.
Bwana sana. Mtu akiwa kichwa ngumu anapelekwa wapi?
Kulima.
Ushago. Bwana sana. Nafikiri masaa yangu imeisha, tusimame.